Mechi ya Simba na Yanga inaendelea muda huu mpaka sasa hivi Yanga anaongoza kwa goli moja lililofungwa na Max Nzengeli dakika ya 44. Ni mechi ambayo imeanza kwa kasi kubwa sana, imeanza kwa kasi kubwa huku kila mmoja akimshambulia mwenzake kwa vipindi. Ni wachezaji wote wameonekana wana hali na wanaitaka hii mechi. Sasa mpira ulipoanza tu walikuwa wameshambuliana sana sana sana, kila mmoja alikuwa amefika langoni kwa mwenzie zaidi ya mara tatu dakika 15 za mwanzoni, lakini baadaye mpira ukapoa baada ya kusomana. So hiki kinachoendelea sasa hivi ni kila mmoja anacheza kwa mipango, kwa mbinu za mwalimu na vile vitu ambavyo amewaelekeza wakavifanye. Ni mechi ambayo ni ya ushindani mkubwa mkubwa kweli kweli. Ukiangalia Yanga pale katikati Aucho, lakini mbele yake kuna Abuye ambaye amekuwa ni key sana pale, ameushikilia mechi sana, anatoa pasi za hatari. Upande wa kushoto yupo Boka, lakini pia akisaidiwa kule mbele yake kukiwa na Aziz Ki ambaye anakti kama 11, lakini yupo pale namba 10. So ni mechi ambayo ni nzuri sana kuiangalia. Ni mechi inayochezwa kwa mbinu zaidi, makocha wametengeneza mbinu kubwa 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 kweli kweli. Lakini ukiangalia pia ushindani umekuwa mkubwa. Simba sio ile wengi walivyokuwa wanatarajia kama ingekuwa, lakini ni Simba ambayo ina wachezaji ambao wana energy kubwa sana, wanakaba. Mwanzoni walianza kukaba sana, lakini inaonekana mpaka sasa hivi pumzi imeanza kukata. Labda kocha abadilishe, aanze kuingiza wachezaji wengine, maana Yanga wanaonekana bado wana energy, na ndio maana ukiangalia hata goli walilofunga ni goli la kiufundi sana, ni goli ambalo limetengenezwa, ni goli ambalo linajua, watu wanajua wanaenda kufanya nini. Lakini ukiangalia Simba ni kama wanapoteza concentration, focus inakuwa inapotea. Sasa hicho ni kitu kibaya ambacho kinaweza kikasababisha ikaja zahama kubwa sana, maana ukiangalia Yanga bado hii mechi wanaitaka, wanaongoza moja, lakini still bado hii mechi wanaitaka kweli kweli, kwa sababu mashambulizi yamekuwa ni makali, ni makali kweli kweli. Sasa ngoja tusubiri tuone ni nini ambacho kitatokea kwenye mechi nzima hii, lakini kwa hiki kinachoendelea napata wasiwasi sana. Kama Simba hawatabadilika mapema, basi inaweza ikawakuta zahama nyingine. Kama watakuja kwa kureact vikali, basi itawakuta zahama kubwa sana. Lakini kwa mpaka sasa hivi hizi dakika ambazo zinaendelea sasa hivi, Yanga wanaonekana wako vizuri, wanacheza kwa energy kubwa sana, na ukiangalia bench kuna wachezaji wengi ambao ni wazuri kweli kweli. Ukimzungumzia Chama ambaye yupo bench, akiingia tunajua madhara yake, lakini unabaleke nje unajua madhara yake. So ukiangalia Yanga bado hii mechi wanahitaji, lakini Simba wacheze kwa tahadhari kubwa sana. Wakiingia tena kichwa kichwa kwa kwanza kusema Yanga tunawezana nao, Yanga wana uzoefu mkubwa na hizi mechi, ni kama Simba tu ataenda kupoteana kweli kweli. So tuendelee kuangalia hii mechi, ni mechi nzuri kwa kuiangalia. Ni mechi ambayo inaalizisha kweli kweli. Ni mechi ambayo ukiangalia kweli inavutia. So tuendelee kuangalia tuone ni nini ambacho kitatokea, lakini kwa hiki ambacho kimetokea mpaka sasa hivi nachelea kusema kwamba Simba ni kama wamezidiwa kwa hizi dakika za kuanzia dakika 45 hii dakika ya 30 mpaka 45 hiyo. Kwa sijajua sasa hizi dakika zingine ambazo zinaendelea itakuwaje, lakini Yanga inaonekana huu mchezo wanautaka kwa hali na mali, yani wanautaka huu mchezo kweli kweli, na ndio maana ukiangalia wanashambulia kweli kweli na wanacheza kwa tahadhari. Ukiwaona wakilinda wanalinda vizuri, lakini wakienda kushambulia wanashambulia vizuri. Simba walikuja vizuri, walianza kucheza vizuri, lakini baadaye wakaingia kwenye mtego wa Yanga, wakaanza kucheza mechi kama wamesha wakopi Yanga jinsi ambavyo wanacheza, kitu ambacho kimekuja kuharibia kwenye hizi dakika za kipindi cha kwanza mpaka Yanga akapata goli. So ni kitu ambacho ukiangalia kama Simba watashindwa kuwaheshimu Yanga basi wanaweza kafungwa magoli mengi sana, kwa sababu ukiangalia energy walionayo wachezaji wa Yanga ni kubwa kulinganisha na energy ya wachezaji wa Simba. Ndio Simba wana vipaji, wana wachezaji wazuri sana, wanacheza kwa kuonana, lakini bado ni kama hawako vizuri kulinganisha na Yanga kwenye mambo ya fiziki. Yani fiziki ya wachezaji wa Simba ipo chini kidogo kuliko wachezaji wa Yanga. Sasa hiki kinaweza kikawaletea shida kwa baadaye na inaweza ikawa ni tatizo kama wataendelea kupishana na Yanga kwa hiki kinachoendelea. So hii mechi bwana, ni mechi ambayo pia ukiangalia kwa jicho lingine unaona ufundi wa kila kocha. Kila kocha ameingia kama anaogopa kwenye hii mechi, ameingia kama anaogopa, lakini mbinu zilikuwa ni nyingi sana. Mwanzoni pale wameanza kwa kushambuliana, ni kama ilikuwa papala tu, sio kushambuliana kwa akili au kwa matendo ambayo Uwezo ukasema labda ni ya mbinu, lakini ilikuwa ni kama papala. Lakini baadaye timu ilivyokuja kutulia, wote tunaona mpira unavyotembea, unapita kwenye njia zake, unatembea unapita kwenye kila mchezaji yupo kwenye position yake na anacheza kwa kujiamini na anacheza vizuri. So ni kitu ambacho hii mechi kinaifanya iendelee kuwa na hadhi. Ni mechi ambayo watu inawatoa kiu ambayo walikuwa wanatamani sana kuiona mechi hii kwa udi na uvumba, na nahisi hapa mpaka sasa hivi watu wameridhika na kinachoendelea. Mashabiki wa Simba wanaridhishwa na kiwango cha timu yao, lakini alhali pia mashabiki wa Yanga wanaridhishwa na kiwango cha timu yao, kwa sababu kila mmoja amekuja kuangalia wachezaji wake watareact vipi kwenye mwanzo wa msimu huu. Lakini mimi ninavyoangalia wachezaji wote wako vizuri. Wachezaji wote wako vizuri, wanacheza vizuri, wanaenda vizuri. Sema tu ni ile bado wachezaji wa Simba hawajazoeana vizuri, lakini na declare kusema kama Simba watazoeana vizuri watakuwa na timu nzuri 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 sana, kwa sababu ni wachezaji ambao wote wanaonekana wana hari, lakini pia wanataka mpira uchezwe. Japo mwanzoni walianza kwa kupiga mipira mirefu kwa sababu wanawajua Yanga. Yanga ukileta mpira wa chini basi utafungwa haraka sana, kwa sababu wao ndo mpira wao. Sasa Simba wakaingia kwanza kwa kucheza mipira mirefu, lakini baadaye waliposeto wakaanza kucheza mpira wa kupoza, ndicho ambacho kimewaponza, kwa sababu Yanga wakaanza kuonekana ni wengi kwenye eneo la Simba, na hicho ndo kimesababisha mpaka goli wamefungwa. Simba wakiwa wameenda kushambulia wakipokonywa mpira, wakaanza kujisahau, focus ikawa inapotea kidogo kidogo. Sasa Yanga wakawa wanatumia hiyo advantage, na ndio maana unaangalia hata goli walilofunga Yanga ni goli ambalo hakuna ambaye anaweza akabisha kwamba si goli halali, labda ni goli la uwizi. No, ni goli ambalo limepatikana kwa mipango. Wachezaji walikuwa wamesomana, wamepiga pasi ya moja moja, zimeenda imeanzia kwa Boka, Boka akampa Pacome, Pacome akampa Dube, Dube akamwekea Maxi, Maxi akafunga. So ukiangalia ni mpira ambao ulikuwa unapita kwenye njia zake na ulikuwa na mipango yake, na hilo goli mpaka limepatikana. I admire kama zisingekuwa zimeisha hizi dakika 45, huenda labda Yanga wangepata dakika ya 30 goli lao. Naamini mpaka dakika 45 Simba wangekuwa wamefungwa zaidi ya magoli hata mawili, kwa sababu Simba baada ya kufungwa tule goli wakapoteza concentration. Yani wakawa kama wanawaza hawaamini kilichotokea. So kitakachowasaidia kwa sasa hivi kuja kupunguza labda idadi ya magoli au pia kurudisha na wenyewe lile goli ni kwamba wameenda kwenye vyumba vya kupumzika na kuongea na kocha. Kwa kocha anaweza kawashusha pressure na pia akawapa nguvu ya kwamba mwende mkapambane, bado uwezo mnao. So wanaweza akaja kwa comeback nzuri au pia wanaweza akapoteana zaidi. So ni mechi ambayo inavutia kwa kuiangalia, lakini pia inaridhisha ni jinsi gani ambavyo timu za Tanzania zinazidi kukua viwango. Ukiangalia wachezaji ni wa viwango vya juu sana, ni wachezaji ambao viwango vyao si vya kuchezea tena Tanzania, huenda labda tungewaona Ulaya, lakini wapo Tanzania wanacheza. So hiki ni kitu cha kupongeza bodi ya ligi na TFF kiujumla kwa kuendelea kuibrand ligi na mpaka kufikia hapa. So tuendelee kuenjoy, tuone mpaka mwisho hii mechi itaishaje.